Rais wa zamani wa Urusi lakini pia naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema kwamba rais wa Marekani Donald Trump kwanza ni muoga lakini pia ni mpumbavu asiyejua maana halisi ya diplomasia. Medvedev amedhihaki majibu ya woga ya Donald Trump. Naibu mwenyekiti huyu wa Baraza la Usalama la Urusi lakini pia rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev amesema kwamba matamshi ya hasira ya rais wa Marekani Donald Trump kwa maafisa wa Urusi ni uoga mtupu, lakini pia anaonekana ni kiongozi asiyejua thamani ya diplomasia. Huu ni upumbavu, anasema Dmitry Medvedev. Hata hivyo, anasema ni ushahidi kwamba Moscow inafuata njia sahihi. Rais huyo wa zamani wa Urusi Bwana Medvedev amesema. Alikuwa akijibu chapisho la Donald Trump, rais wa Marekani, katika ukurasa wake wa Truth Social mapema, ambapo rais huyo wa Marekani alimtaja kama kiongozi wa zamani aliyeshindwa na akamwonya kuangalia maneno yake na kuongeza kuwa Medvedev anaingia katika eneo hatari sana. Ikiwa baadhi ya maneno kutoka kwa rais wa zamani wa Urusi yanachochea hisia za wasiwasi kama hizo kutoka kwa rais wa juu na mwenye nguvu wa Marekani, basi Urusi inafanya kila kitu sawa na itaendelea kufuata njia yake. Medvedev, ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, aliandika katika mtandao wa kijamii. Hata hivyo, amekejeli madai ya Trump kwamba uchumi wa Urusi na India umekufa na kushuka pamoja kwa sababu ya ukosefu wa ushirikiano na Marekani, huku akisema kwamba huo ni uongo mtupu. Warusi wana uchumi ulioimarika kuliko mataifa ya Magharibi, anasema Medvedev. Hapo awali, Dmitry Medvedev alitupilia mbali matakwa ya Trump kwa Moscow kusitisha haraka kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Ukraine, akitaja vitisho vya vikwazo vya pili dhidi ya wateja wa nishati ya Urusi vya maonyesho na visivyofaa. Medvedev alisisitiza kwamba matamshi kama hayo hayatazuia Urusi kufuata malengo yake ya usalama wa kitaifa na kumfanya Trump aonekane sawa kama mtangulizi wake Joe Biden. Hapo awali Trump alikosoa kundi la mataifa ya BRICS ambayo ni pamoja na Brazil, Urusi, India, Uchina na nchi nyingine kadhaa ambazo zinafuata mpangilio mpya wa ulimwengu wa pande nyingi. Rais wa Marekani alidai kwamba mapendekezo ya ushuru kwa nchi zinazofanya biashara na wanachama wa BRICS yanaweza kulemaza shirika hilo. Kauli ya Trump kuhusu India na Medvedev ilifuata kukataa kwa New Delhi kukidhi matakwa ya Marekani juu ya biashara na ushuru wake. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.